Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Benki ya Standard Chartered Group imekubali kuipatia Tanzania mkopo nafuu wa dola za Marekani bilioni 1.46 sawa na zaidi ya shilingi trilioni 3.3 kwa ajili ya kujenga kipande cha reli ya kiwango cha kimataifa SGR kuanzia Morogoro hadi Makutupora mkoani Dodoma. Hayo yamebainishwa Agosti 29 na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Bill Winters jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunamshukuru kwa msaada ambao na mikopo ambayo amekuwa akitupatia kama nchi. Lakini la pili, nimemweleza juu ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano. Nimemweleza vipaumbele vyetu vya kujenga reli mpya ya kati ya kisasa ambayo ndiyo hiyo wanayotusaidia. Nimemweleza kipaumbele chetu kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa wa umeme Mto Rufiji. Nimemweleza pia jitihada tunazofanya kujenga upya shirika letu la ndege, hususan litusaidie sana kuendeleza utalii, maana tuna vivutio vingi sana lakini hatuna uwezo, watalii wetu wanafikia nchi jirani. Sasa tufike mahali tuna ndege za kuwasafirisha moja kwa moja kuja nchini kwetu. Nimemweleza pia juu ya vipaumbele vyetu kwa maana ya kuboresha huduma za jamii, afya, elimu, maji kwa wananchi wetu, maana maendeleo yanahusu watu. Lakini nimemweleza pia jitihada ambazo tunafanya kwa ajili ya kuendeleza elimu ya watu wetu na ujuzi kwa ajili ya kufanya kazi kwenye viwanda vyetu.
Akizungumza kwenye mkutano wake na Dr. Mpango, mkurugenzi mtendaji wa benki ya Standard Chartered Group Bill Winters ameipongeza Tanzania kwa kupiga hatua kubwa kiuchumi na kwamba benki yake itatoa mkopo huo na kuahidi kuwa balozi wa kuelezea mafanikio makubwa ya kiuchumi ya Tanzania kwa wadau wengine.
We believe strongly in the capability of Tanzania and the underlying economic potential.
Tuna imani kubwa na uwezo wa Tanzania pamoja na fursa nyingi za kiuchumi ilizonazo kama ulivyoeleza, na kwamba miradi mingi ya kipaumbele iliyoainishwa itafikiwa, na tunalo jukumu kama benki kutoa fedha kuchangia katika mipango ya serikali, na tutafanya hivyo kwa moyo wote na kwa uwezo na kwa mapenzi makubwa kama ilivyokusudiwa na kulingana na vipaumbele mlivyojiwekea.
The history has demonstrated that the country can do very well, that priorities can be achieved, and priority projects can be completed. And we think we have a role to play in terms of bringing the financial markets to support your broader list of things to consider as you set the priorities for the country in the years to come. But the color that you've given, the commitment that you've demonstrated, the consistency of the plans that you've laid out are reassuring for us.
Katika kikao hicho, Bill Winters ameambatana na mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo nchini Kenya na nchi za ukanda wa Afrika Mashariki, Lamin Manjang, na mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo nchini Tanzania, Sanjay Ragan, ambapo pia benki hiyo inafanya shughuli zake hapa nchini kwa kipindi cha miaka 101 sasa.